Yes, bwana uko nami kwenye mjengo huu lakini siko peke yangu leo. Leo nimetembelewa kabisa na mtu mkubwa sana. Sitaki kumsema kwa jina, utajitambulisha mwenyewe. Bwana karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana kwenye mjengo wetu, lakini redio yetu pendwa ambayo inafuatiliwa mengi sana sana tena sana. Leo tulihitaji kabisa ututembelee, tupige mawili matatu, story mbili tatu kwa sababu ya vitu ambavyo vinaishi kwenye jamii. Na tutaanzia kwako tujue jamii inaishije. Waambie watu unaitwa nani?
Alfred. Mimi naitwa Malu, ndo jina langu kabisa, lakini wengi wananitaga PhD sometimes na yote ni sawa.
Maana PhD ni nini?
Swali zuri sana. PhD ni level fulani ya elimu ambayo nilikuwa natakaga sana kufika. Hiyo wanaita daktari wa falsafa, sawa?
Yes, ya falsafa. Tunajua hilo sote kwamba mtu akiitwa PhD ni mtu ambaye ana elimu kubwa sana ya falsafa. Mara ya kwanza kusikia hivyo nikasema wewe ni mtu aina gani hivi?
No, ni kweli mimi nimesoma. Actually nimesoma na nilikuwa nachukua walimu, nimesomea walimu. So ukikuja gundua mwalimu ni mtu anatumia falsafa kubwa sana kufundisha, sawa?
Ndio.
Na ilikuwa ni lengo langu nifike sehemu nije kupata hiyo shahada, lakini tukawa tumekuja Amerika huku kidogo mambo yakawa yameingiliana, lakini yes nimesoma.
Lakini pia ukizingatia ni kwamba wewe ni kijana kati ya vijana ambao wamekuwa na elimu ya hapa Marekani. Na ukiangalia vijana wengi sana wanapokuwa na elimu wanaiacha ile elimu iondoke.
Ndio.
Ni nini ambacho ulifikiria kufanya baada ya wewe kuhitimu masomo, kupata elimu, kufikiria chochote kile ambacho unaweza ukakifanya kwa sababu ya jamii?
Kiukweli ni kweli unachokizungumza, ni kweli kabisa, lakini unajua mazingira ni tofauti sana na tulipotokea. Ni vigumu sana mtu utoke sehemu tayari ushakuwa mkubwa, sawa, uje ufike sehemu nyingine na uweze kumudu barabara zinazopita na kila kitu, uje kujinafasi, inachukua muda.
Okay. Ndio. Sijakukatisha. Nimesikia umewahi kuwa mwimbaji, umewahi kuwa msanii.
Yes, nimewahi.
Safari hiyo imeishia wapi?
Wananichimba mzee wangu.
Mimi lazima nikuchimbe na ndio maana nimekwambia tumepata nafasi sana ya kuwa na wewe. Vitu vingi tunatakiwa tuvijue. Niambie safari ya muziki umeishia wapi?
Yes, nilikuwa mwimbaji na nilifanikiwa kutoa nyimbo at least tatu. Lakini toka mwaka 2021 sijatoa nyimbo nyingine yoyote kabisa, na sifikirii kuja kutoa kwa sababu ya inahitaji muda sana kuwa msanii. Inakuhitaji utumie masaa 24 kumiliki ile pressure ya kuwa msanii. Yani inakuchukua wewe wote. Sasa ukija kuangalia maisha ya huku Amerika, unahitaji uwe na kazi, uwe na
Lakini kuna watu wanaimba na wanafanya maisha hayo hayo, wanaenda kazini, wanafanya hivyo.
Yes, mimi sijui mazingira yako vipi, lakini kwangu kidogo ilikuwa ni changamoto. Lakini nakuhakikishia kwamba walio wengi wanaofanya hizi vitu wana struggle sana na mambo ya makazi na vitu kama hizo, kwa sababu inahitaji muda.
Ndio. Okay. Okay.
Kwanza usanii mwenyewe unahitaji pesa.
Okay.
Sasa ukienda kazini una mchoko nini huo muda wa kuwa unaingia studio kila siku, kwa sababu unahitaji uwe studio kila siku, uandike kila siku, umeelewa?
Ni kweli.
So it takes a lot.
Lakini pamoja na hivyo, mimi nahisi I think kama kitu kiko kwenye damu unaweza kubalance muda na ikafika mahali unakifanyia kazi.
Wewe umezifuatilia nyimbo zangu?
Nimefuatilia sana mara leo nimekuuliza hilo swali. Na nahisi kama ungekuja kuwa bonge sana la mwimbaji hivi.
Watu wengi wananiambia hivyo na kweli wengi wananiuliza kwenye njia ya kuwa disappointed kwamba imewakata. Kwa nini mtu mwenye uwezo kama huo unaishia hapa? Kwa sababu unajua hizi kazi zilivyo, the way unavyozidi kufanya ndio the way unavyozidi kujua na kukua zaidi.
Yes, yes. Okay.
So wanapiga hesabu kama hivi ndio ulivyokuwa unaimba mwaka 2020. Tupo mwaka 2025 sasa hivi, ungekuwa ushakuwa sehemu ambayo ni hatari sana.
Yes, perfect. Ingekuwa mkubwa. Yeah.
Yeah, ungekuwa tayari ushajua vitu vingi, yani so wanakuwa disappointed, lakini hiyo ndo sababu kwamba nilikuwa sina muda.
Na nje ya maisha hayo ya mziki, lakini pia niliwahi kufanya tafiti zangu wakati nilianza hizi kazi, nikajikuta pia uliwahi kuwa pia hata mtangazaji.
Mimi nimefanya yote, nimetangaza na nikuwahi, maana utauliza pia, niliwahi kuigiza pia, sawa?
Na kuwa, oh, sasa wewe ni bonge kabisa la PhD.
Yeah, I mean PhD iko pale kwa sababu, lakini kuigiza bado nitaendelea kuigiza.
Yeah.
Sitoacha kuigiza kwa sababu kwanza mimi ilikuwa ni ndoto yangu kuwa mwigizaji, sio mwimbaji.
Okay.
Yeah, toka utotoni kabisa nilikuwa napenda sana kuigiza. Lakini yeah, nitaendelea kuigiza, lakini kuimba kidogo ndo naona. Kwa sababu kuimba unakuwa ni wewe mwenyewe, ni jeshi la mtu mmoja. Lakini uigizaji utakuwa na watu wengi, utakuwa na madirector ama nini watakusupport, you know, na lakini pia napenda tu kuigiza.
Ni kweli. Bwana, asante sana wewe ambao unaendelea kutufuatilia kwenye kipindi chetu hichi cha Hot Sunday. Tuko na Malu PhD ndani ya mjengo siku ya leo. Bana, leo nataka ufunguke zaidi sana. Maisha yako, mlolongo mzima wa maisha yako yakoje? Kwamba watu hawamjui Malu ni mtu aina gani? Watu wanataka kujua kwamba Malu ni mtu aina gani. Unapenda nini, hutaki nini?
Well, ni vigumu sana kuweza kunijua au kunielewa kwa sababu mi mwenyewe kidogo ni mtu ambaye nipo tofauti sana na watu wengi. Napenda chochote na sipendi kila kitu. Napenda kile ambacho wewe unaweza kupenda pengine na usiweze kukipenda. So unaelewa jinsi gani nipo complicated. Kwa hiyo inaweza kuwa ni vigumu sana mtu kunielewa.
Mtu mmoja akaniambia Malu hapendagi kula misibani.
Lakini
Hii inakaaje? Niliwahi kusikia dokezo moja kama hiyo wakati napita pale na nilikuwa na kipindi fulani. Nikasikia hivyo kwamba upendagi kula misibani.
Nilikuwa hivyo zamani.
Ulikuwa hivyo zamani?
Yes, nilikuwa siwezi kula msibani. Yaani nikifika msibani najiuliza sijui nani alikipika hiki chakula.
Ilikuwa ni hofu ama aibu?
Kipindi hiko no, I think mimi sio mtu wa aibu toka utotoni.
Okay.
Mkimya ndio, lakini sio aibu. So lakini kuna ndugu yangu mmoja, rafiki yangu wa karibu sana, akaniambia hapana, sio jambo jema.
Yeah.
Unapoenda misibani jitahidi kuwa kama watu wengine, usitake kujitenga.
Kama tu. Yes.
Kula, umeelewa, kaa chini, usikae hata nje, yani jiweke kama umefuata msiba pale. Umeelewa? Hakuna mtu atakuroga msibani. So jifanye kuwa hivyo.
Okay.
And then nikawa nimebadilika. So kama kuna mtu mwingine ambaye hapendaji kula misibani, sio jambo jema.
Hiyo ilikuwa sio point, lakini tunataka tukujue wewe ni mtu aina gani, kwa sababu niliwahi kudokezewa hilo na lazima niliulize.
Yes.
Kuna project zozote ambazo zinafikiriwa na kichwa chako kutengenezwa? Nafikiri umeenda shule, una elimu, wewe ni PhD, una mambo mengi sana kichwani. Hatukuzoei na hatuwezi tukazoea ukae hivyo mpaka milele. Hakuna chochote ambacho unaweza kufikiria kubuni kwamba uje ukifanye katika maisha yako?
Kitu ambacho watu hawajui, mimi nafanya vitu vingi sana mpaka sasa, lakini mara nyingi vinakuwa viko nipo kwenye background, sionekani.
Okay. Yeah.
Sasa hivi kambini kuna pop balloon. Mshaiona hiyo?
Ya kwako wewe.
Ile ni ya kwangu.
Sasa tulikuwa tujui.
Yeah, so ndio maana nimesema nipo background na vingi sana vipo, vingi sana. Na support watu wengi, na support mimi mtu tu ukiwa una idea nitakusupport. Karibia 90% ya wasanii wa hapa US, hapa Idaho.
Okay.
Nyuma yangu nipo, nyuma yao nipo mimi.
Na unahisi maisha ya usiri ni maisha sahihi kweli?
Nawashika.
Watu wasijue unafanya nini, wewe ufanye nini? Kwa sababu ya nini unahisi hivyo?
Unajua ubaya wa kumsaidia mtu, sidhani kama ni jambo jema kusema kwamba fulani kama amefika pale ni mimi. Inakuwa sasa kama unajigamba. Ukuwa na lengo la kumsaidia, lakini ulitaka tu uonekane kwamba na wewe mkono wako unafika sehemu.
Ya, na ni kweli kweli kabisa, ukiona dunia watu wengi wanaotoa misaada lazima waingie mitandaoni waonekane kwamba wametoa misaada.
Umeelewa? Yeah. Yes.
Wewe hauko hivyo.
Hapana.
Asante sana. Unafikiria nini kuhusu kuoa?
In what way? Kwenye njia gani?
Kufunga ndoa?
Kufunga ndoa?
Yes. Kuoa na kufunga ndoa.
Nafikiri ni jambo jema.
Jambo jema.
Ni jambo jema sana.
Na unafikiria nini?
Mimi of course nitaoa na nitafunga ndoa kabisa.
Okay, sawa. Nimeuliza kwa sababu ni pamoja na maisha ya ujana.
Ndio.
Unajua tunakufa na ni kitu kizuri sana.
Ni kweli.
Na nimewahi kuulizwa hivyo, mbona jamaa haoi hivyo, umeelewa? Lakini ni vizuri sana kuoa na kufanya maisha mengine ni vitu vizuri sana.
Ni kweli.
Na lakini ushawahi kuwa na plan ya kusema kwamba mwanamke ambaye unatakiwa kumuoa ni mwanamke wa aina hii, wa aina hii ambaye hana vigezo kama hivi, vitu hivyo hivyo?
Mimi sina vigezo vingi. Sina vigezo vingi as long as tunaheshimiana, it's enough kwangu. Niheshimu, heshimu familia yangu, that's it, that's more than enough. Lakini pia wewe mwanamke ambaye unajua nini unataka. Umeelewa? Kwa sababu wanawake wengi wanakuwa hawajui wanataka nini.
Okay.
Hata inapofikia hatua wanakuja kuingia kwenye ndoa, inakuwa tena wanataka watoke kwa sababu waliingia tu kwa sababu mtu mwingine ameingia kwenye ndoa.
Ameingia.
So mke wangu anatakiwa ajue nini anataka, anataka kuwa kwenye ndoa na mimi nitataka nijue hilo.
Okay.
Lakini pia aniheshimu. Na mimi nitamheshimu, naheshimu sana wanawake, nitamheshimu.
Ni kweli. Na vipi watu wanaokusema vibaya? At least sometimes mtu anaweza akakusema mazuri, akakusema kwa mabaya. Hiyo attention ukiichukua au ukisikia wewe unakuwaje?
At this point mimi naongelewa sana vibaya na kufuatana na mambo kidogo ambayo nimewahi kufanya hapo nyuma, ambayo sikuwa na control nayo.
Okay.
Lakini sina uwezo kabisa wa kuwaambia chochote kwa sababu wana haki ya kuongea kile ambacho wanahisi.
Kile wanachojisikia.
Lakini cha kuwashauri tu watu, kabla ya kumjaji mtu mjue kwanza.
Mjue kiundani. Yeah.
Mjue kiundani ni mtu aina gani and then uweze kumjaji. Kiukweli mimi ni mtu ambaye naongelewa vibaya na kuna muda kweli inanikata. Lakini sijui naweza ni
Yaani kama mtu unasema kama uondoke duniani vile.
sijawahi kufika huko.
Unafikiri wewe ushawahi kufika wapi?
Mimi
Kwa sababu umesema inakukata. Sasa kama kitu kinakukata ni maana kuna level fulani unazo hii imekaaje?
Hapana, mimi sio mtu wa kuquit.
Yeah.
Sio mtu wa kukimbia hivyo. Mimi ni mpambanaji, I'm a survivor.
Yeah.
Siko suicidal kabisa kwamba nifikie hatua ya kutaka kujizuru, hapana.
Okay.
Lakini inanikata kweli kama binadamu, kwa sababu binadamu anataka uonekane vizuri, watu wakuongelee vizuri. Inapotokea mtu anakuongelea kwenye njia mbaya, kiukweli itakugusa vibaya na itakuuma, lakini mwisho wa siku unazoea kwa sababu huwezi, huna cha kufanya. Na mimi kiukweli naongelewa vibaya sana.
Na hasa hapa Buizi tulipo, vibaya kabisa.
Okay.
Kwenye pointi ambayo inaniuma, lakini sina cha kufanya.
Watu wanataka kukujua zaidi sana kwamba Malu ni mtu aina gani. Ushawahi kutumia vileo vyovyote toka umezaliwa?
Hapana.
Kama vile ushawahi kunywa pombe, ushawahi kuvuta sigara na vilevi vingine?
Hapana, mimi situmii kilevi chochote. Sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara, chochote kabisa sijawahi.
Starehe yako ni nini? Starehe unayoipendelea ni nini?
Na mimi napenda sana kusikiliza mziki. Najua unakotaka tuende. Najua huo msemo usio wa kweli.
Kwamba nini?
Huo msemo sio wa kweli ambako ukiwa mtu ulevi nini, hapana, sio kweli.
Okay. No, nitaka nijue kwa sababu wanasema watu wasioweza kutumiza sikiliza, asilimia kubwa watu wanasema kwamba watu wasioweza kutumia pombe, kutumia kilevi chochote wana asili yao ya kilevi, kwamba ni watu wanaopenda sana wanawake.
Wanawake.
Hicho kitu ndio maana nataka niulize, lakini pia ni uhalisia wa mtu na I know, najua hivyo. Asante sana.
Unajua tabia usitaki kuifanya in general kwamba kwa sababu kina fulani wanafanyaga hivi na fulani anafanyaga hivyo.
Okay.
Kwa sababu kabila fulani anafanyaga hivi na basi ukiwa kwenye kabila basi na wewe unafanya hivyo. Hapana.
Yeah.
Tabia ni ya mtu, sio ya kabila, sio ya familia. Unaweza kuzaliwa kwenye familia moja na mtu lakini mkawa tofauti kabisa kwenye tabia.
Tofauti. Yeah.
Sembuse kabila, sembuse sex, mwanaume ama mvulana, kwa sababu tu naye ni mwanaume basi anafanyaga hivi, kwa sababu huyu ni mwanamke basi anafanyaga hivi. Hapana. Au rangi, umeelewa?
Ni kweli. Nimekupata sana. Asante sana. Mimi nikuambie asante sana Bwana Malu PhD, na muda wote tulikuwa na wewe, tumeshukuru sana tena sana.
Asante sana.
Lakini pia pale tutakapokuhitaji tunaomba usisite uje ndani ya mjengo.
Mimi nipo.
Asante, muda wote ulikuwa nami mtangazaji wako mpendwa sana ndani ya nyumba, ndani ya mjengo wetu, ndani ya studio zetu ulikuwa nami Alfred Maganga. Chao, siku nyingine Bwana Malu tutakuhitaji, utakuja tupige story mbili tatu.
Na mimi nimeshukuru sana, the place is all mine. Naitwa Malu. Kama nilivyosema hapo mwanzo, ukitaka kunijua uwezi, haiwezekani.
Nimeshawahi kusikia kitu kinaitwa Mufasa. Maana yake nini?
Unataka nikupe yote?
Yeah, ndio.
Okay, mimi naitwa Malu PhD, the African Mufasa, the MVP, Professor, the therapist.
Mufasa. MVP. Bana, majina yako mengi tunaweza tukaandika tukafika hadi kesho. Asante sana kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Asante.